Tunzima vipi? Mambo vipi?
Safi sana, habari bwana.
Fresh ete mpya.
Shwari.
Sawa sana.
Ni afadhali bwana umekuja. Naomba nishikie kumenye viazi naenda kupata chakula sasa hivi naja.
Sawa, lakini uchelewi.
Ah, sichelewe, sasa hivi narudi.
Dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi musharabu. Musharabu hailazimu tu. Iko sawa, bam bam. Ya mapenzi. Dawa ya mapenzi musharabu. Hailazimu tu hii. Faster faster tu. Ya mapenzi. Baba vipi? Mama. Ya kudhibiti mtu mke au mtu mume haukosi. Baba ije. Haya haya. Ya mapenzi, ya mapenzi, ya mapenzi, ya mapenzi musharabu hiyo. Wewe babako yuko? Haitaki dawa ya mapenzi. Mwambie aje achukue dawa ya mapenzi. Ya mapenzi, ya mapenzi mama Asmani wewe. Mama Asmani. Napika, napika, napika. Mama Salima leo kusudia unkosi, unkosi. Nakwambia shoti raha raha. Hey, dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi. Nakwambia shoti raha leo, raha raha. Asmani utachukua dawa ya mapenzi. Unachukua. Chukua dawa ya mapenzi. Mdhibiti mtakaye. Dawa ya mapenzi uko dawa ya mapenzi. Nauza dawa ya mapenzi. Ya njundorora. Ya mapenzi, dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi, dawa ya mapenzi. Musharabu hiyo. Ya mapenzi.
We kaka, hebu njoo. Umesema uza nini?
Dadangu mimi nauza dawa ya mapenzi tena musharabu uliyemkusudia hunkosi.
Hebu nione.
Uone ununue ya kununua vyo hii.
Sasa hii dawa ya mapenzi au sumu ya panya?
Si panya pekee. Kama kuna kiumbe chochote chenye kuuzi, awe panya, tumbili, komba, paka, au kama kuna mtu kana kukataa hakutaki tena, basi wantilia kwenye chakula ukataroho mara moja. Na kama wewe mwenyewe uko nakataliwa, hutaki tena kuishi kwenye hii dunia, basi wairamba tu. Dawa ya mapenzi ni kujiua au kuua basi.
We mwehu nini? Mimi nilijua unauza dawa ya kumvutia mtu aliyekuacha akakurejea. Kumbe unafanya upuuzi.
Mpuuzi weye. Dadangu, kyungu ni moto wa mwanzo. Kama weshindwa kumdhibiti mumeo mpaka kafikia hatua ya kukuacha, ambaye sema atakamvuta kwa lile ndau, mpumbavu mkubwa we.
Nenda zako huko.
Na bado na kwa taarifa hiyo, mume sinongo. Nani alikwambia kama mume arogwa? Pua kama kashata ya njugu. Mimi naijua sababu ya mtu mume kukukataa weye. Huogi. Nongo tupu. Nashangaa watu wenda dukani wakinunua bizari wakati bizari unayo kwenye kinywa. Meno yanafanya rangi kiwanda cha bizari atakafungua kiwanda cha bizari. Mpuzi we. Zinabaki nne ya mwisho mwisho ya mwisho mwisho. Ya mwisho mwisho.
Aha, kaka.
Naam.
Asalamu alaykum.
Salama vipi?
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Habari za kazi?
Nzuri.
Ah.
Karibu bwana.
Asante bwana. Biashara zinaendaje?
Biashara Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Huyu jamaa yuko wapi?
Jamaa katoka kaenda kupata kula mara moja, lakini kanambia hatochelewa sana. Karudi sasa hivi. Unaweza kumsubiri tu hapo.
Ah, tajiri vipi?
Sawa, mambo vipi?
Safi sana bwana.
Fresh.
Fresh.
Ehe. Niambie.
Vipi umefika muda mrefu?
Ah, sio muda mrefu sana. Ni muda mchache sana nimefika. Lakini watu tuzungumze kidogo.
Sasa hivi.
Vipi, nasikia unaenda kupata chakula kidogo?
Ni kweli maana tumbo linadai nilienda kupata chakula ndo nimerudi.
Sawa sawa. Unajua tumbo linapodai huwezi kufanya kazi kwa ufanisi.
Sasa panapo majaliwa nategemea kesho kutwa kusafiri. Naenda kufuata mzigo. Sasa nimekuja kukufuata, labda uniambie marai nikuletee viazi roba ngapi?
Mimi sihitaji kiazi chochote kwa sababu humu ndani na magunia haya mawili nimeshindwa kuyauza. Kwa hiyo usinichukulie chochote.
Vipi? Mbona unazungumza na mimi lakini akili yako haipo kwangu? Yeye unamfahamu?
Yule mimi kufahamu simfahamu, lakini ule uzuri wake unanishughulisha kidogo.
Vijana wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu fanya kazi kijana. Haya mambo yapo tu. Wameyakuta bibi zetu, mababu zetu, na sisi tumeyakuta na tutayaacha. Sawa? Thamani ya mtu ni utu, lakini ili uheshimike sasa hivi lazima uwe na pesa. Basi sawa, mimi acha niende. Siku utakotaji mzigo utaniambia.
Hakuna shida bwana. Asante sana.
Asante sana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani dada yangu. Ni muda mrefu sana nakuona uko hapa. Kibinadamu tu na ungwana wangu, nikaona nije nikuulize shida nini?
Mwenyeji wangu uliotegemea nipokee, simpati kwenye simu.
Na nyumbani pake pia hupajui?
Mimi ni mgeni hapa, nimetokea mkoa wa Tanga, ndo mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar.
Huyu mwenyeji wako alikwambia anaitwa nani? Na anaishi wapi?
Anaitwa Juma Kirobo, mtaa anaoishi hakunambia. Aliniambia nikishuka boti nichukue teksi, nishuke katika kituo cha Mambo Sasa, sijui ndo hapa.
Sadakta, hapa ndo mambo sasa. Lakini simfahamu mtu anaitwa Juma.
Basi ameamua kunifanyia ukorofi tu.
Kwani wewe na huyo Juma mna uhusiano gani?
Hatuna mahusiano yoyote na hatujawahi kuonana uso kwa macho hata siku moja.
Ilikuwaje ukamfuata mtu usimjua? Na uliwezaje kumwamini?
Kutokana na ugumu wa maisha, tulikuwa tunachati katika mitandao ya kijamii. Aliniambia kanitafutia kazi ya hoteli, ndio maana nikaja.
Sasa mimi nikusaidie nini? Maana jioni ndo tayari inaingia hii.
Vyovyote.
Basi twende nyumbani ukapumzike. Afu kesho utamtafuta mwenyeji wako.
Sawa.
Oha! Shughulikia kwanza mara moja, sawa? Ongoza hivi. Karibu. Hapa ndipo ninapoishi.
Asante. Mmekaribia.
Kaa usiogope. Najisikia upo huru kabisa.
Mke wako yuko wapi?
Nilijua tu utaniuliza hilo swali. Lakini mimi sina mke wala mchumba. Kaa.
Asante.
Namwita jini wangu we wa Makangale, namwita jini wangu we.
Hakusasibiwa nini tena?
Niache kwanza, niache. Mjukuu wangu, hii ni ishara mbaya. Bila shaka hapa mtaani umeingia kiumbe kibaya.
Kiumbe kibaya? Hakiumbe gani tena hicho?
Sijajua, ila kwa ishara niliona nitafuatilia ili nijue ni kiumbe gani na kimeingia kwa nani.
Hapo nini hiyo kazi ya kufuatilia? Usinipe mie mjukuu wewe ukapumzika tena.
Wewe siwezi kukupeleka, wewe bado ni mwanafunzi. Sijajua uzito na nguvu za hicho kiumbe. Au unataka ufe alafu wazazi wako waseme nimekutoa kikoa?